Na mtu huku. Siwatokelezee, kwani hawakuji? Najua huku lazima mtu akae rada. Kuna maumbwa zingine zimetokelezea kuokoa watoto, nikitafuta nao wananyang'anya watu wangu. Kuja. Na huyu mama, si nilimwambia harakishe, kwani amepotea njia? Ah, ama anaweza kuwa amejificha huko, amekuja amejificha huko. Unajua lazima tu nijifiche mtu asinione. Ha? Ah.
Wewe kimbia, kuwa mpole.
Hizi nguo zote nilibeba kwa nini?
Simama hapa, simameni hapa. Na sasa wewe, nilikwambia hii biashara ni biashara ya haraka haraka. Kwa nini mnakuja mkipiga kelele? Kuchelewa pia umechelewa. Hebu songa hapa, songeni hapa. Hapo. Kwa nini umekuja kuchelewa msichana?
Ni venye mambo ilikuwa tu inanipeleka siku ya iko nilipeleka na rada vizuri, lakini venye watu walikuwa wamejaa sana. Sasa venye nilipuliza hiyo dawa kwa gate, ndio sasa nikapata fomu ya kumtoa huyu msichana haraka haraka tu akatoka.
Lakini umechelewa, nimekaa.
Alikuwa anashukwa,
Nimekaa. Sasa inabidi nijifiche huku kama panya.
alikuwa anashukwa, alikuwa saloon, ndio ikabidi niharakishe nimtoe toe tu mbio mbio tutoke na yeye.
O, alikuwa saloon.
Alikuwa saloon, Alikuwa anashukwa.
Alikuwa anashukwa. Haya.
Hata usinaona baada hajamaliza
Ah. Msichana wangu, naona
kazi iko sawa.
hii job nataka kufanya.
Job lazima ifanyike.
Tulisema unataka pesa.
Lazima pesa tupate.
Sasa nimeona unafanya kazi. Kwa maana wewe ni mgeni, hakuna mwenye anakujua na hakuna mwenye anakutambua.
Kazi lazima iendelee. Kazi lazima iendelee.
Na umeleta exactly ule msichana nilikuwa nataka.
Vile inafaa. Pia tukimalizana kuna mwingine anaenda kuleta pia. Mwingine lazima akuje.
Na kweli yenyewe uliniambia hiyo plot iko na floor ngapi?
Hiyo plot iko na 9 floor.
8 floor na ama ni 2? 9 Na hiyo plot yote ni watoto.
Watoto tu, watoto tu. Unajua kuna watoto wengi sasa wamejaa hapo juu wa mama wao wanapenda kufulia watu manguo manguo hapo. Sasa lazima nipate venye naweza toa watoto haraka haraka.
Oh. Na ucheze vizuri, usicheze ujulikane.
Lazima tucheze vizuri tena, hakuna mtu atajua.
Hata huyo mama mwenye ulipulisa.
Haezi jua, haezi jua.
Kwa ni nini? Ni nini unakoa?
Nini baya? Unyamaze.
Nikuulize, huyo mama uliitisha kazi, ulimpea hiyo dawa, umchanganya akili asijue na akakupenda, si ndio?
Venye nilipuliza tu hata hakujua kitu kinaendelea hapo.
Sasa ukichelewa anakuita kuja job.
Ananiita hivyo tu kuja job.
Kwa nini mbona hujafika? Ai. Hapo tuna watoto.
Lazima tupate pesa, lazima tupate.
Sasa huyu alikuwa ametumwa saluni.
Alikuwa ameenda kushukwa. Ikabidi nimtoe huko mbio mbio. Njaa nini? Njaa ya nini? Wewe kuwa mpole bana, mimi ndio najua kitu kinaendelea hapa. Kuwa mpole utakula.
Sasa unalia, unasikia njaa, unataka kukula hii nyasi ama unataka kukula nini? Si utulie.
Atakula hii matawi basi.
Kuniambia auntie anirudishe nyumbani na
Wapi? Nyumbani gani? Sasa nyumbani ni mimi.
Wapi?
Usikubali, wachana na anti, anti ana shida. Tulia, umefika mikono mzuri, utakula kuku, utakula soda, chips na kila kitu ya nyukulangi kwenyu, si ni kweli?
Pia atakulinda salama.
kushuku.
Kushuka utamaliziwa tu.
Kushukwa naenda kwanza, unaenda kupomolewa hizo ushukwe smart.
Ukweli.
Unaenda kushukwa smart. Hebu msimame hivi, mtoke kwa jua nataka kuona. Hivyo.
Niko smart.
Uko smart, utashukwa smart na utakula smart. Unataka ushukwe smart ukwe mrembo? Basi hiyo sasa. Sasa wacha nikwambie kitu moja. Umefanya kazi mzuri sana kuleta huyu msichana. Na tena umefanya vizuri ukakuja na manguo zake. Hebu leta nione nguo.
Utanibuyia zingine?
Ndakubaia zingine. Ah, hata hizi tutatupa. Hizi si nguo hizi. Hizo tunatupa huko.
Haziko sawa.
Naenda kununulia nguo, wewe tulia.
Kwani nguo za aina gani hizo?
Tukibaki na wewe si huyu anaenda.
Ni mimi unaenda naye? Si umekubali unaenda na mimi? Na mimi si mtu mbaya, sifanyangi mtu kitu mbaya, na kila kitu unataka mimi nitakupea.
Eh.
Mimi ni mtu mzuri sana. Tena mimi hata nimefurahia sana kukupata. Hiyo nywele ndaenda nikupeleke kwa wasichana wangu wakupomoe, wakupeleke blow dry, ushukwe smart. Na yani
Nataka shuka refu yenye nafika mpaka hapa. Inavuruta huko inakuja.
sasa wewe wacha nikwambie kitu moja. Nataka ukuwe malikia wangu.
Kweli. Nitavaa crown.
Si ndio hiyo utafaa crown? Yaani nataka ukuwe malikia paka, hebu sunguka hivi.
Eh.
Hivi.
Sunguka nikuone. Hivyo. Utakuwa malikia mrembo.
Eh.
Na usikumbuke mama yako na usikumbuke baba yako. Si bado ukumbuki hao watu.
Mimi hata sitaki.
Utaki huko. Si huyu alikubaia kitu mzuri ukikuja.
Eh.
Eh.
Sasa mimi ndio nataka kwenda kukupea vitu mzuri, nguo smart, viatu smart, ufae kama malikia.
Nzuri.
Yaani utakuwa ukitumikia tu mizimu. Si ni ukweli?
Eh.
Wewe ndio utakuwa ukioda, wewe ndio utakuwa ukisema mama nataka hii ifanywe hivi na hii, si ni ukweli? Sasa msichana wangu, wewe ni msichana number 1.
Yes.
Kutoka niandike wafanyakazi, mtu anakuja ananiitisha kazi, lakini ukimtuma anarudi, oh, sijui alikutana na Omari, mara alikutana na Hawa akamnyang'anya, mara alikutana na akina Brian Ajitaka akamnyang'anya, lakini wewe umekuja taratibu.
Mm. Sasa unaona? Eh. Si ndio? Lazima kazi ifanyike kwa upole.
Na nilijua hiyo dawa nitakupea, hakuna mtu yote atajua.
Eh. Eh, hakuna mtu alijua tena, hakuna mwenye aliona.
Kwa maana hao washaamuka. We tulia mrembo, tulia.
Eh.
Tulia, sawa? Tulia. Sasa ile kitu iko, umenifanyia kazi mzuri.
Mm. Mhm.
Na hiyo dawa ni dawa mgeni.
Mm.
Ni ile dawa ilitolewa Zanzibar na mzee wa mababu.
Eh.
Ndio ikuje ifunike watu wote macho, wasijue ni nini tunafanya, wasijue ni nini yani wasifuate biashara yetu. Wewe umenifanyia mzuri, ile size queen tulikuwa tunataka atoshane hivi.
Eh. Hivyo tu.
Mfalme pia akimuona atafurahia, kwa maana anataka kumpeleka kwa mfalme.
Atafurahia tena sana.
Lakini kama bado tuko hapa, najua mzee wa mababu ako tu hewani. Unajua tukitumananga watoto siku hizi tushaamua mzee wa mababu anakuwa tu hewa, atawasili anytime.
Mm. Eh.
Ndiye akuje akamilishe kweli anatosha kukua king kwa mizimu, ama tutamchinja tuchukue yeye sacrifice.
Sawa, sawa. Eh, ni sawa basi.
Unaona? Sasa wewe usikuwe na shida.
Eh, sina shida.
Pesa yako hapa imefika ama na umeniambia ile plot kuna watoto wengine.
Eh, lazima. Eh. Eh.
Hivyo ndio umeniambia.
Watoto wako tena wengi sana. Kibao.
Eh?
Eh, watoto wako kibao.
Kwa hivyo hii mwaka ni sherehe tu after sherehe.
Sherehe lazima ipigwe.
Tunajua sasa hii wakati tunataka tufunge mwaka tukifanyia mizimu sherehe. Sasa hii ni wakati wa sherehe sasa.
Sherehe lazima tu ipigwe.
Sasa hii ni kati ya wa sherehe, tunapata tunachinja, tunapata tunachinja, tunapata tunachinja.
Si ndio vile inafaa, vile inafaa.
Lazima mizimu wapate damu na wale majini wanakaa ndani ya baharini nao pia wapate damu.
Damu.
Hiyo nyama tutaichemsha.
Ehe.
Sisi wenyewe wafanyakazi tunakula.
Tunakula.
Ndio ili tukue na nini?
Tupate nguvu za
Nguvu ya kufanya hiyo kazi.
eh.
Sasa wewe umefanya kazi mzuri na pesa yako usijali.
Mm. Sawa, sawa. Wewe nakuaminia bana.
Tukia toka tu, si ile ingine ulipata?
Eh, ile nilipata.
Na nikakwambia the more unaendelea kufanya biashara ndio the more mshahara inaongezeka.
The more mshahara inaongezeka. Eh.
Wewe umekuja hapa bila mtu yoyote, hata hii sijui naishika ya nini. Hii pia natupa, naenda kukubaia, sawa?
Eh, hiyo tupa huko.
Usikasirike mama, si ndio?
Mm.
Hizi utapomoa, hizi utapomoa.
Eh.
Sasa ile kitu iko hapa, mimi sasa nitakuwa mama yako, unanielewa? Tutakuwa tukikutuma mahali, unaenda unatufanyia kazi, unarudi. Na hapa utaishi maisha mzuri. Kwanza tunakupeleka Malindi. Ushaifika Malindi?
Hapana.
Hata ajui huko.
Sasa huko ukienda utapata kuna mfalme, kuna malikia wadogo, lakini sasa wewe venye uko mrembo hivi, hata mimi mwenyewe nimefurahia ukuwe malikia wa himaya yetu. Wewe ndio utakuwa ukituambia Mama Shifuna huyu tunachinja, Mama Shifuna huyu tunaenda kumtumbukiza kwa maji majini kule, hivyo hivyo. Hiyo ndio kazi unataka unanielewa?
Unasikia? Mm.
Sasa mzee wa mababu akifika hapa, ye mwenyewe ndiye atatoa final words kama tunakupeleka ama tutakufanya sacrifice. Lakini mimi nilikuwa nataka tuende wapi? Malindi. Ama ufurahii kwenda Malindi?
Mimi nataka kwenda Malindi.
Unataka kwenda Malindi? Hebu ongea na sauti juu sikusikii.
Mm. Nataka kuenda Malindi.
Uone mfalme, si ndio?
Eh.
Sasa kwa barabara utakula nywe.
Mwenye nataka.
Kila kitu utapata.
Kila kitu yenye unaitisha mimi nitakupea.
We usikuwe na wasiwasi.
Mwambie.
Ukuwe mless utapangwa.
Sawa.
Unanielewa?
Eh.
Sasa na wewe mtu asijue,
Hakuna mtu hawezi jua na 100%.
isijulikane.
Siwezi kudanganya, hakuna mtu anaweza jua hii story.
Isijulikane. Wewe ukirudi pale hata ukisikia, si umesema ulienda saloon? Hakuna mwenye alikuona hapa kwa saloon?
Hakuna mtu aliniona.
Uko sure?
Ah, niko sure na kuhakikishia.
Hata wenye walikuwa na mshuka wako kwa hapo.
Hakuna, ni venye kuna venye tulio Sasa hata hawakuelewa anything.
Ile dawa. Wakatoa msichana wanakupea.
Wakanipea.
Sasa ndio nimepata mali kuna watoto. Hiyo korofa yenye umeenda kufua ndani ina watoto zaidi ya 200.
Wako kibao, nakwambia wamejaa hapo.
Na saa hii
Alafu unajua wengine wanapenda kutembea tembea hapo nje wakichezea kwa mchanga. Nakwambia rada itakamilika.
Sasa ile kitu iko. Mzee mababu akikuja, nataka akupee dawa.
Ehe.
Unajua saa hii ni wakati wa msimu na familia mingi inapendanga kutravel.
Ehe.
Nataka tukupee dawa ya kwenda kuwafunika wale watu wote wanaishi hapo akili zao, ili nasi tupate nafasi ya kuchukua watoto mmoja wawili, mmoja wawili, juu wakipelekwa nyumbani hatutawapata.
Wote. Sawa. Lazima.
Sasa hiyo dawa mzee wa mababu akikuja atakupea.
Ehe. Sawa.
Unanielewa?
Sawa, nimekupata.
Mimi nimekubaliana na wewe kwa kazi yako, juu hakuna mtu mwenye amekufuata, hakuna mtu mwenye amekuona.
Ehe. Haya, hakuna mtu. Hakuna mtu.
Hii mzigo imefika right on the time.
Sawa.
Unanielewa? Na ni karembo by the way, ni kazuri.
Kako smart, wewe ona tu venye kamejieka.
Ni karembo sana. Hey.
Kamejieka.
Bas. Hapo.
Kamejieka sana.
Sasa huyu tunaenda na yeye na tunampeleka. Wewe hata ukibaki huku usikuwe na shaka.
Na mimi siwezi kuwa na shaka.
Kwa maana hata wewe mwenyewe tunakuangalianga na kioo tukiwa wapi Malindi, ili kitu mbaya isikufanyikie.
Sawa.
Sasa wewe ukiwa mission ya kuchukua watoto, usiende ati unajaribu. Unaona venye ulienda na huyu kwenda kwa saluni kuchukua huyu, ukiwa na mwingine, kesho pia tunahitaji.
Lazima. Lazima mtapata, lazima upate.
Unanisikia? Sasa mimi Mama Shifuna, wakati nilikuitia kazi ukaanza, oh, Mama Shifuna sijui kama utanilipa, sijui kama ni nini, nikakwambia ukiniletea kile roho yangu inataka.
Inataka.
Ai, mi ni nani?
Lazima vile inafaa.
Nikatalie pesa. Unasikia? Sasa huyu wewe umefika kwenye unafaa uishi. Mambo na kwenyu
Imeisha. Na tena uchill.
Imeisha.
Ukuwe mless, usikuwe na mambo mob sana.
unanielewa?
Mm.
Wewe utulie. Tukifika kwa mfalme, mfalme atajua venye atakufa.
Utanifanya.
Lakini mimi kwa upande wangu nataka ukuwe malikia. Juu height yako, mwili yako, sura yako, unafaa ukuwe malikia na ukae smart.
Unasikia?
Unanisikia?
Eh.
Na kweli ile dawa ulimpea, unajua imemchanganya, hakuna kitu anashikanisha.
We uoni? Si hata unaona tu hata macho. Hakuna dalili yoyote.
Ashikanishi kitu yoyote.
Hakuna rada anashikanisha hapo.
Na venye mlikuwa mnakuja hapo anakuuliza hata babake ama mama yake.
Lazima tu akili aliniuliza, but ni venye nilimwambia buku mless. Lazima tu akuwe mless. Tufike mahali tunaenda kwanza.
Kuna
Mzee wa mababu.
njooni, kwa kuwa nimeleta habari njema.
Asante mzee wa mababu. Hebu tuende huko.
Njooni wenye mtazamo ya miungu, naona kana kwamba mmemletea mizimu zawadi.
Ndio mzee wa mababu.
Mama Shifuna,
Naam mzee wa mababu.
kazi hiyo imekubalika.
Asante sana kama imekubalika. Nilikuwa na wasiwasi sana.
Binti, njoo hapa. Kwa Nini kichwa yake iko manusu manusu?
Alikuwa saluni, amechukuliwa akiwa saluni.
Ala binti Kongo nchini Uganda. Mizimu wamefurahia. Inaonekana mjakazi wako anafanya kazi kweli kweli.
Ndio, anafanya kazi nzuri, na tena ile dawa nilimpea aliweza kutumia jinsi nilimuelezea.
Basi Mama Shifuna,
Naam, mzee wa mababu.
tabidi umempa malipo yake.
Nenda kumwekea kwa account.
Kisha binti,
Yes, babu.
kazi hii iko na changamoto, wala usiwe na shauku. Tunataka mali,
Ninataka mali babu.
usiwe na shauku,
Sawa.
kwa kuwa mimi ndio mwenye mali. Muulize Mama Shifuna, atakuelezea. Binti huyu na ambaye amemleta amekubalika na mizimu. Je, mnajua kwamba tumeingia mwezi mtukufu?
Ndio, ninaelewa mzee wa mababu.
Mwezi huu na ambao umeingia, kazi inapaswa kufanywa kisahihi.
Sawa, itafanyika.
Basi mbele yako naona giza, ndio naona giza,
Giza?
ndio.
Giza gani?
Usijali, ila kwa chochote na ambacho kitafanyika,
Yes.
haujasikia kitu chochote, haujamuona mtu yoyote, na hujafanya kile na ambacho atakwambia wewe kuwa umefanya.
Sijamuona mtu yeyote.
Je, tunaelewana? Kwa kuwa wakati na ambapo utakubali makosa na ambao wanaenda kukuwekea, mambo itachemka.
Kivipi? Na hakuna mtu yeyote ambaye ameniona?
Je, una uhakika hakuna mtu ambaye amekuona
Hakuna mtu yeyote ambaye ameniona mimi.
kwenye saluni na ambao walimchukua binti huyu? Hakukuwepo na mwanamke?
Alikuwa bali hakuelewa chochote kinachoendelea.
Basi haujafanya kitu chochote, haujapatana na mtu yoyote, na hujui kitu chochote.
Hakuna mtu yeyote ambaye nimepatana na yeye barabarani.
Haya, pita hapa, miungu wakutangulie, mizimu wakuonekanie.
Mzee wa mababu.
Ndio
Huyu binti ni mchakazi na amenielezea kwamba mali anafanya kazi ya kufua manguo, watoto wako chungu mzima.
basi,
Ameniambia anahitaji dawa ya kuwafunga wale watu wanaishi hiyo ploti ili tuweze kupata watoto.
kuna mtihani mkali mbele yake. Kama atahitimu basi taendelea kufanya kazi, ila kama atashindwa kuhitimu utajua cha kufanya naye.
Ndio mzee wa mababu. Ndio mzee wa mababu.
Mama Shifuna,
Naam mzee wa mababu.
kwa binti huyu
Ndio mzee wa mababu.
nenda naye,
Ndio mzee wa mababu.
kitakachofuata utajua baadaye.
Asante mzee wa mababu.
Nenda Mama Shifuna.